Awe.
Away.
Unjani ba?
Ahhe, ngahlulela impumelelo yeah, stay away man, you better go rest man. Away.
Noma sana Jaivah, karibu sana A Town kwa mara nyingine mwanangu. How do you feel ukiwa hapa Arusha? Ni kitu gani ambacho kinakuwa cha tofauti sana ambacho una vibe nacho kuliko kitu chochote?
Bwana Arusha kwanza the weather ni si mchezo kabisa, jua sio kali, baridi sio kali. Naelewa kwa hiyo alafu kitu kingine I feel at home, unajua kwa sababu nakuwaga na family kama wewe mzee wangu na watu wengine.
Yeah. Yeah.
So mara nyingi sana Arusha, mimi ndo maana napendaga kusema Arusha is my second home.
Sure thing, man.
Yeah.
Jana kiliwaka sana uhasibu pale. So hii quick interview ni kwa ajili ya kutuzungumzie pia how was it?
Yeah.
Reception ya wana Arusha pia pale chuoni, umeperform mbele ya watu 10,000 na kitu, ilikuwaje?
No, it was magic mzee, kwa sababu one of the things ambazo mimi waga na expect nikienda kuperform sehemu ni vibe la watu, na Arusha hawajai kuniangusha.
Yeah.
Arusha mzee, Arusha wanashindana na watu wa wapi tunaweza kusema Mbeya.
Noma.
Mbeya napo waga kuna vibe noma sana, lakini Arusha bwana si mchezo. Mimi mwenyewe I appreciate it na nakubali, na unakuwa unajisikia vizuri unavyoenda sehemu na watu wanakupokea kwa mapokezi kama niliyopata jana mzee.
Noma sana.
Yeah.
But hongera sana pia. Buruda imekuwa ni ngoma kubwa kiasi kwamba ni number one song Tanzania nzima, like kila media kwenye upande wa radio imekuwa ni namba moja kwenye kila chati.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza ukazungumziaje hii ngoma na mafanikio yake?
Na bwana, Buruda si mchezo mzee wangu, na Buruda ni kila kitu, Buruda baada ya Buruda kutoka.
Yeah.
Kwa hiyo Buruda yani imekuwa kweli Buruda, kwa sababu Buruda actually watu wengi wananiuliza hata Instagram wapi wapi wananiuliza Buruda maana yake nini, lakini Buruda maana yake ni fresh, shwari, yani safi, umeelewa?
Yeah.
Na kweli Buruda ilivyotoka, actually sisi tulikuwa tuna expectations hizo hizo kwamba ngoma hii itaenda kufunga mwaka, na ni kweli imefunga na kufungua mwaka vizuri kabisa.
Yeah. Na kufunga mwaka.
Na Buruda bwana imeleta mambo mengi sana ya ambayo ni mazuri kwenye career yangu.
Maokoto ya kutosha, simu zimekuwa nyingi.
Simu ni nyingi sana mzee wangu, simu ni nyingi sana.
Noma sana. Noma sana. Alright. So Jaivah ni artist ambaye sasa hivi anafanya poa sana Tanzania kiasi kwamba kila mahali wanakufahamu sasa hivi.
Yep. Yeah. Yeah.
Focus yako mwaka huu hapa ikoje?
My focus mwaka huu actually nataka niendelee tu kuwapatia mashabiki zangu mziki mzuri ambao wao wataenjoy, kwa sababu nimeona nimeweza kufanikiwa kuwafanya wao wapati na kuenjoy kila wakati, wakiwa nyumbani, wakienda clubs, wakienda kazini, wakiwa kwenye magari yao. Kwa hiyo mimi nadhani zawadi yangu kwao ni kuendelea kuwapa mziki mzuri, lakini pia we have plans za kwenda international this year na wa expect collabos nyingi pia kutoka kwa wasanii pia ambao wao wanawapenda.
Okay.
Kwa hiyo tutaunganisha wasanii wanaowapenda, mimi kama wananipenda, then nitaunganisha na wasanii wengine wanaowapenda. Collabos zitakuwa nyingi pia, lakini EP nilikuwa natamani kuandalia package fulani ambayo nadhani wao itawafurahisha.
Kwenye EP ni kina nani ambao tu expect labda?
Tuiache iwe kama question mark, ili nadhani inakuwaga ni vizuri zaidi wasipojua na ikaja kama surprise kwao.
Alright.
Yeah.
Piano tuseme we ni mmoja kati ya wale kings kwa upande wa Tanzania. Tutegemee kwenye EP yako labda kuna ngoma za aina nyingine tofauti na piano?
Thank you. Yes, I'm expecting to actually nataka niwaambie mashabiki zangu mimi napiga miguu yote miwili na ndio maana wananiita striker, right? Napiga miguu yote miwili na kwenye EP yangu nilikuwa nataka nifanye kama aina mbili ama tatu za muziki.
Okay.
Yeah, ili niweze kudeliver kitu ambacho wao watakipenda na na imani watakipenda na kufurahia.
Kwa kumalizia, awe.
Yeah. Away.
Sauti imekuwa mauzo sana.
Yeah.
Toto za kike hapa kati umetrend sana kwenye issue ya sauti. Madem kukusifia, madem kuwa wanakuzungumzia everywhere.
Yeah.
Nakumbuka siku hiyo nilitaka tupige story lakini mambo yakawa ni mengi.
Yeah. Yeah.
But ulishawahi kutokea labda kwenye maisha yako ya kimahusiano, uko umeingia kwenye mahusiano labda kwa sababu tu wewe ulikuwa na yani au mtoto wa kike alidata kwa sauti yako?
I'm not sure yeye ambaye yupo saizi kama alidata kwa ajili ya sauti, maybe hakuniambia.
Flower njoo hapa. Huyu dada anafanyaga mambo ya mahusiano sana, yuko deep sana kwenye masuala kama hayo na vitu vyake huwa anaongeaga openly.
Yeah.
Sasa nimemwona hapa nikasema hem naye ajoin hapa.
Wow. Yeah.
Una swali gani kwa Jaivah?
Mambo kwanza Jaivah.
Poa mzima.
Niko na maswali kadhaa, maybe I can say swali langu la kwanza,
Yeah.
What is your deepest fear in a relationship? Like uko kwenye mahusiano lakini kuna kitu huwa una wasiwasi nacho sana ukiwa kwenye mahusiano, yani unahisi hichi kitu kikitokea anytime mimi nitakuwa like crazy, you know what is your deepest fear?
Mwanamke kutokuniheshimu, kwa sababu napoanza kusense dharau, maanake kuna matatizo mengi sana. Either ananicheat amepata mtu mwingine, either hanipendi tena, either mimi siko sawa tena, sina. Kwa hiyo mi nadhani hiyo ndo the deepest fear I have, napoanza kuona yeye amebadilika na aniheshimu tena.
Okay, niende sasa kwenye yale mambo yetu ya red room sasa.
Yeah.
What's your favorite position when it comes kwenye sex on the bed? Au unajuaje pia umemfikisha huyu mwanamke kileleni?
Napokuwa nimesali.
Okay, what's your favorite position then?
We.
We. Okay. That's very hard.
What blind?
Okay. Back shots.
Oh, okay.
Yeah.
Wewe mwenyewe umekuwa surprised, eh?
Anyways, fine. Okay, fine. Wewe unajua vipi kwamba huyu mwanamke nimemfikisha kileleni au sijamfikisha, na inakupa namna gani kwamba una feel sijamfikisha huyu mwanamke, moyo wako unaendaje? Like unafikiria nini kwenye kichwa chako kama mwanamke hajafanya hichi kitu na hisi sijamfikisha?
You won't go with me without getting there. It's not possible.
Kwa sababu siku hizi wanawake wengi wanaigiza hivyo vitu.
You won't.
How? Then show yako ni show.
Show yako show.
Try me.
I like that. Uko tayari ku try again?
No. Hapana, nauliza tu swali.
No, no, really.
Watoto wengi wa kike by the way,
Yeah.
Yeah.
sijajua kama sauti inahusiana vipi na tendo, lakini naona wengi sana wanavyozungumzia ni kwamba watu wenye sauti show show na vitu kama hivyo.
Anyways, as my experience ya mwanaume mwenye sauti labda nzito, when it comes kwenye sex au kitandani, akimon, unajua wanaume mnatutano ni mkimon. Kwa hiyo sauti mimi kwa upande wangu I will say it helps a lot kumfikisha. Ndio maana amesema kuresist ni ngumu.
Very hard.
Unaonaje sasa ili uwapelekee majibu kama ambavyo kijana amesema try him.
Ehe. We. Kuna jela.
Sikia, kuna huu mstari nadhani niliimba kwenye Buruda. Si mtoto alivyoona venye nimepoa, yakanichukulia poa, eh? Na maneno navyojua kukomoa, na kuaga kama natafuta ndoa.
Na maneno.
Asante bwana Jaivah, nimefurahi sana kukuona bana.
Imeisha, imeisha hiyo. Thanks so much.
Haina noma.
Jaivah, chochote cha kusema na watu wako ambao wanakutazama kupitia Mega FM, lakini pia ambao wanakusikiliza kupitia Mega FM?
Kwanza Mega FM is the only radio you should listen to, kwa sababu ndio sehemu ambayo utapata huu nyama, si ndio? Ndio sehemu utapata exclusive interviews like with Jaivah, naelewa, na nadhani mashabiki zangu wengi pia wanapatikana hapo. Kwa hiyo nadhani waendelee kusikiliza na mimi nitaendelea kuwapa kile ambacho wao wanakihitaji, lakini mimi kwao nitaomba support ambacho kwao kutoka kwao hiko ndio kitu ambacho mimi pia nakihitaji. So much love, much respect and keep on supporting me. God bless you.
Thanks mama. Karibu sana home.
Amen, my brother. Aye, thanks, bro.
Yeah.